Karibu
katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii.
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao.
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu,
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima
kwenye safari ya Shamba Shape Up. Hujambo, karibu kwenye Shamba Shape Up.
Leo tunakuletea onyesho maalum linalowalenga wakulima chipukizi.
Sawa Tony, vijana wanachukua shughuli za kilimo na sisi kama Shamba Shape Up tuko hapa kuwapiga jeki kwa maarifa wanazohitaji.
Karo, kumekuwa na mvua nyingi nchini Kenya na hiyo inamaanisha kuna malisho mengi, lakini hiyo ni kwa saa hii tu. Unafikiri wakulima wachanga wanajua la kufanya?
Tunahitaji kujua na tunapaswa kuharakisha kuhusu hilo, kwani hivi karibuni kijani kibichi kitatoweka na nyasi zote zitakauka. Ha, mabadiliko ya hali ya hewa. Je, itakuwaje?
Kituo chetu cha kwanza ni shamba la kijana Joram huko Taita Taveta. Anaonekana kuwa na habari, lakini je, anayapata sawa?
Majina naitwa Joramu, umri wa miaka 25, nafanya kazi za kilimo, huwa nafanya kilimo. Lengo langu lenye katika kilimo nataka iwe kama kilimo biashara.
Hey, hello. The Mumos. Hello, how are you? I'm fine. Mko salama?
How are you?
Hey.
Fine.
Habari?
Nzuri sana. Baada huyo kijana kusoma alikuwa haeleweki vizuri. Nikaona njia moja, wacha apambane na maisha huko Nairobi. Alikutana na ulimwengu na sasa nilipomuona amekuja, nimemuhandover aendeshe na naona anaendelea vizuri.
Majina naitwa Joramu, niko na miaka 25, huwa nafanya kilimo. Lengo langu lenye katika kilimo nataka iwe kama kilimo biashara. Mpango wangu huko ni kubadilisha tu zile ng'ombe ziwe za maziwa, niuze za nyama. Mzazi aliponikaribisha akanifunza funza, nikaanza kulifanya kilimo changu kidogo kidogo. Nilipopata pesa nikaamua ninunue. Mpango wangu mimi nataka niwe na ng'ombe wa maziwa, niuze hao wengine wenye wako wa nyama, niwe na ng'ombe wa maziwa kwa sababu huku pia biashara ya maziwa iko. Kwa sababu utamu wa shamba, ukishajua utamu wa kilimo, ukionja pesa zake hautatamani tena kurudi kijijini.
Kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, wewe mkulima unafaa ujikinge dhidi ya ukame kwa kuhakikisha kwamba uko na lishe ambayo itadumu kwa muda mrefu. Kuishi katika maeneo kame, muda mwingine inahitajika ujipange kwa ajili ya malisho. Joram alijaribu kutengeneza silage hapo awali, lakini hakufanikiwa sana. Ndipo basi tumemuita Daktari Jesse Kagai kutoka ILRI kuona ni wapi alikosea na jinsi anavyoweza kusaidia. Joram, kipi kinaendelea hapa?
Yes. Anaendelea kubebea mifugo chakula.
Unabebea mifugo lishe hivi?
Eh.
Unahitaji msaada?
Ah, nitashukuru.
Joram ana mchanganyiko wa nyasi za nepia na nyingine katika shamba lake. Amejaribu kutengeneza silage lakini ikaishia kuoza. Bwana Jesse, silage ina umuhimu gani?
Silage, umuhimu wa kwanza inakusaidia kukuwa na chakula wakati wote kwa mwaka, sababu unahifadhi chakula wakati ambapo ni kingi sana, wakati wa mvua, ile excess ama ile ambayo haitumiki unahifadhi kama silage, utatumia baadaye wakati ambapo hakuna chakula.
Swali langu lilikuwa ni zile njia utakazotumia kwenye Napier grass ndizo hizo njia utakazotumia kitu kama mahindi na ulezi.
Kutengeneza silage, kama ni ya mahindi ama sorghum ama napier, zote njia ni kama zinafanana.
Ile technique, ile process ni ile ile.
Je, inaeleweka? Haya basi, wacha turahisishe. Kutengeneza silage tutahitaji malisho yaliyokauka na kukatakatwa vizuri, mfuko wa silage, rojorojo ya sukari nguru au molasses, maji na kamba imara. Changanya sehemu moja ya urojo wa sukari nguru au molasses kwenye sehemu tatu za maji katika ndoo safi. Kwanza mimina ndoo tatu za malisho yaliyokatakatwa chini ya mfuko na shindilia. Nyunyizia mchanganyiko wa molasses na maji. Mimina ndoo moja malisho yaliyokatakatwa. Nyunyizia mchanganyiko wa molasses na maji. Kisha kanyanga na kushindilia, ukitoa hewa yote mpaka mfuko ujae au malisho yaishe. Baada ya kukamilisha, toa hewa yote nje juu ya mfuko. Zungusha sehemu ya juu ya mfuko ili hewa isiingie ndani. Funga kwa kamba imara na weka jiwe au uzito juu yake.
Joram ni mkulima kijana mwenye ujasiri. Amejifunza kitu cha silage. Sasa ni wakati wa kuangalia ndizi zake. Hapa Taita Taveta, kila unapoangalia huwezi kosa kuona ndizi. Ndio chakula kikuu hapa. Swali ni je, kinakuzwa vyema?
Changamoto kubwa kwenye migomba ni maji. Ukiangalia eneo linalo kunyunyuzia maji ni eneo kubwa. Kitambo migomba ifikiwe inachukua muda. Chemichemi ninazo, lakini tatizo linatokea kwenye upande ya bomba zile za kupiga maji kwenye eneo zenye nataka kunyunyuzia maji.
Joram!
Ndio, niambie. Naam.
Jamani, nimekutafuta.
Naam. Mimi niko hapa.
Unajua nimeshinda nikiingia huku ndani ndani ya ndizi nikikutafuta, kumbe uko hapa.
Mimi niko hapa tu, shughuli shughuli tu za kurekebisha pipe kidogo hapa za maji. Sababu kunyunyuzia mandizi maji.
Sasa acha nikuulize, kuna changamoto ingine ambayo?
Zipo changamoto mingi sana.
Changamoto ni mingi.
Mingi sana.
Wacha hata tusiendelee, tusipoteze muda zaidi. Wacha nitafute msaada. Nipatie muda mfupi tu.
Tashukuru.
Nitakuwa nimerudi. Sawa?
Sawa.
Ndizi ni za uzuri kwa ajili ya kilimo mseto. Zinafanya vyema ambapo kuna maji ya umwagiliaji katika maeneo kame. Na Taita kunaweza kuwa kukavu, ila kuna maji ya umwagiliaji yanayopatikana. Ndizi zinalimwa vipi kwa kutumia umwagiliaji? Kusaidia katika hili, tumekuja na Mwabingu, mtaalamu wa mimea kutoka ofisi ya kilimo kaunti ya Taita Taveta. Naam, John.
Yeah, Karo.
Mambo vipi?
Poa.
Mwaendelea?
Habari za masiku?
Mzuri.
Ah, tuko vizuri. Na sisi tunaendelea.
Hapa naona mambo ni kuangalia angalia tu.
Ah, Joram.
Mr. John.
Vipi?
Uko poa?
Ehe.
Usalama?
Niko salama.
Karibu.
Yaani mnajuana.
Ya, tunajuana, tunafahamiana.
Ah, yeah, tunajuana.
Sasa Joram, umekuwa ukipanda ndizi muda gani?
Saizi ni kama miaka 2 imepita na bado naendelea kwa uoteshaji wa mandizi, ukulima wa mandizi. Mr. John hapa amekuwa akinifundisha jinsi ya kuzihudumia.
Kuna changamoto ipi ambayo umeona hapa shambani?
Ndizi sasa tunasema kwamba unaanzia kupanda mchi ambao uko na afya, na mchi ambao uko na afya ni ule ambao una magonjwa.
Naam.
Ukiangalia kama hizi hapa, hatujasema kama ziko na magonjwa sana, lakini ukiangalia huyu hapa ni kama umekaa muda mrefu. Ukiangalia hata size yake ni kubwa, ilitaka na pande wakati ni sentimita 15. Hii ilitakikana aitoe aipande mapema ili kuzuia asiendelee kupata hasara zaidi.
Je, Joram anapaswa kupanda vipi migomba yake? Ameshaandaa mashimo. Mashimo yanatakiwa kuwa futi 2 kiupana, futi 2 kiurefu na kina cha futi 2 kwenda chini. Uliona nini?
Hapa unaona shimo, eh?
Mimi naona shimo tu hapa.
Japo hii kidogo iko na changamoto, hii haiko decomposed vizuri.
Ina changamoto ipi? Hebu tuonyeshe. Haijakomaa. Ama wengine watafikiria.
Yani haijakuwa tayari, haijakuwa tayari. Ikiwa tayari, kawaida ya mbolea ambayo iko tayari, unaiona kabisa inakuwa, yani ukishika utaona tu iko tayari.
Mbolea ya asili iliyooza vyema inasaidia udongo kubakisha unyevu, haswa na mvua kidogo.
Haya, shimo lenyewe la kupanda ndizi huchimbwa futi 2 kwa 2 kwa 2, yani 2 upana, 2 urefu na 2 kwenda ndani.
2.
Ile futi ya kwanza tunaita topsoil, eh? Unaichukua unaweka upande mmoja.
Naam.
Alafu ile futi nyingine ya pili kwenda ndani tunaita subsoil, unaichukua unaweka upande mwingine.
Aha.
Sasa hii topsoil ndio unachanganya na mbolea ambayo Imeiva, well decomposed manure.
Ameshaandaa mashimo. Mbolea ya asili iliyooza vyema inasaidia udongo kubakiza unyevu, haswa kukiwa na mvua kidogo.
Changamoto zingine njoo nitakuonyesha.
Twende.
Twende.
Tumfuate mwalimu. Na hivyo tukamfuata John. Kwa hivyo hapa John, tatizo ni nini?
Unaona hapa hivi eh? Kuna migomba mingi sana ama ndizi nyingi sana ambazo zimejitokeza.
Hapa ziko kama ngapi?
Hizi ni kama 15 ama 20 nikihesabu kwa haraka haraka. Na kwa kawaida tunashauri wakulima ama tunamshauri Bwana Joram kuwe zinakuwa zinafaa ziwe tatu eh? Lazima kuwe na mama, mtoto na mjukuu.
Mama, mtoto na mjukuu.
Na mjukuu.
Kwa nini?
Ni kwa sababu ya quality. Tunaongelea juu ya quality, mazao bora. Ili uwe na mazao bora, uwe unakuwa na mazao bora kila wakati.
John, hii tatizo suluhu ni nini?
Yes. Tatizo la hii ni kupunguza tu idadi. Na kupunguza idadi, kawaida tunatumia chombo hiki tunakiita desuckering tool.
Mimi nimekuwa nikitumia panga.
Panga. Ukitumia panga unaona kama hivi. Sasa naenda kutumia panga eh? Haya, ndio hiyo. Sasa tatizo la kutumia panga peke yake na uiache hivyo bado pia itafanya nini? Itachipua. Moyo wake tumtoe kabisa eh?
Kwa hivyo hii inatoa moyo. Ni kazi kweli.
Ona. Ndio hiyo. Nishaitoa eh?
John, baba ako wapi?
Yes. Nataka kuongelea juu ya huyu tunamuita male bird eh? Wakati huyu ameshazaa hizi ndizi zote mpaka huku mwisho. Sasa ni vizuri sana kumuondoa huyu kwa sababu huyu naye anaweka wadudu kama vile aphids ambao baadaye wataanza kuharibu hii quality ya ile ndizi yetu. Kwa hiyo ni vizuri kumuondoa.
Haya machipukizi ya kiume yana sukari nyingi ambayo inavutia wadudu ambayo wanaweza kueneza magonjwa. Mara tu baada ya ndizi kujiunda, ondoa machipukizia ya kiume. Kumbuka kuweka migomba ambayo inamwagiliwa iwe mimea tatu kwa kila shimo muda wote. Mmea wa kwanza kuota ndiyo mama, kisha mashina mengine yataota kutokana naye. Bakisha mmoja na ondoa mashina mengine. Mama anavyotoa matunda, mtoto atakuwa ameshatoa mashina mengine. Mara nyingine tena yang'oe na ubakishe mmea mmoja na ondoa mengine. Kuondoa machipukizi ya kiume, kata tu kwa kutumia panga safi. Kumbuka kuweka migomba ambayo inamwagiliwa kuwa mitatu kwa kila shimo muda wote. Kuweka mama, binti na nyanya, unakuwa na uhakika wa kuvuna muda wote. Unapochimba shimo, weka udongo wa juu pembeni na udongo wa kati upande mwingine. Changanya mbolea ya asili na udongo wa juu. Kuchanganya na udongo wa juu kunasaidia mgomba kukua vyema. Udongo huu una virutubisho vingi na vitu vya kikaboni. Kumbuka, unaweza pia kupandikiza matoto na kupanua shamba lako la ndizi. Chimba tu mche kutumia jembe na pandikiza. Kuna kazi kubwa ya kufanya na Joram hawezi kufanya peke yake. Kumsaidia katika hili, tumeita jeshi la wafanyikazi na tayari wameingia kazini. Tunaendelea kuwahimiza vijana kuchukua kilimo na kwa kweli wanafanya hivyo. Kukujia baada ya mapumziko ni mkulima mwingine chipukizi, yuko njiani kuelekea kwenye kilimo biashara nzuri.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up.
Na leo tunaangazia vijana wajasiriamali wa kilimo, wakulima wachanga katika biashara. Tupo Kibiko na James.
Kwa majina naitwa James Ndung'u na mimi ni mkulima mdogo. Nilianza ukulima bado nikiwa shule ya upili, lakini kwa miaka 4 ndio imekuwa ni kama ndio kazi ya kila siku.
Sababu ya juhudi na bidii yake, baba yake amempa ekari 5 za shamba. Analima vitunguu kwenye shamba kubwa na anabadili na maharagwe mabichi.
Pia anafuga kuku na anahitaji msaada sana kwenye ng'ombe wake.
Kipi kingine unaweza kufanya kwenye shamba lako lenye faida?
Tumemwalika Dr. Jesse Kagai kutoka ILRI ambaye amekuja na nyasi za Napier kwa ajili ya kuonyesha kwa vitendo. Sasa wakati unataka kutengeneza silage unahitaji nini? Kwa sababu hapa naona vitu kadhaa.
Ya kwanza ni lishe yenyewe. Na ndio hii.
Nyasi lazima.
Ukishakata kwa hiyo futi 4, unaiacha kidogo itupe maji kidogo, itupe ile unyevu kidogo, ile moisture. Ukiacha kulingana na sasa kama hali ya anga iko namna vile iko sasa, jua kidogo, siku moja mbili itatosha. Alafu sasa itasafirishwa iende pale ambapo inakatakatwa. Pale kwa inafaa ikatakatwe kwa kimo cha sentimita 2 hadi 3. Ndio tuweze wakati tunakanyanga, tuna compact, ndio tuweze kutoa ile hewa iko katikati. Ukitoka hapo sasa ndio tumefika mahali tuko sasa.
Kutengeneza silage unahitaji malisho yaliyokatwakatwa, mfuko wa plastiki wa silage, kamba imara, urojo wa sukari nguru na maji. Kwanza, geuza mfuko ndani nje na tengeneza marinda kwenye pembe moja. Hii inazuia hewa kuingia. Funga vizuri na kaza kwa kamba. Baada ya hapo, ugeuze ndani nje tena ili fungo liwe kwa ndani ya mfuko. Kunja mfuko chini kwa pembeni ili kurahisisha matumizi. Changanya lita 5 za urojo wa sukari nguru kwenye lita 20 za maji. Urojo wa sukari nguru inasaidia kuchachua silage. Weka safu ya malisho yaliyokatwakatwa chini. Hakikisha hakuna hewa inayoingia. Kisha mwagilia mchanganyiko wa sukari nguru na maji. Rudia hivi mpaka utakapomaliza. Zungusha na ufunge sehemu ya juu ya mfuko kwa kamba imara.
Hii silage inachukua muda upi ili iwe tayari?
Ndio iive ama ikue tayari inachukua muda wa siku 21 na inaweza kaa miaka, mwaka, miaka, kulingana na kama ulitengeneza vizuri.
Hey there, have you heard of the new farming podcast?
Oh yes, we are talking about the Shamba Shape Up podcast, where we talk about issues with the help of experts.
We are keen on issues climate change, where you as a farmer can adapt and improve your farming.
Join us as we talk about how you can still improve your shamba as the climate changes.
To get the podcast, go to shambashapeupodcast.com.
Kuku wa kienyeji ana ustahimilifu. Hivi hali ya hewa inavyobadilika, ni wazo zuri kuwa na vyanzo kadhaa vya kipato kutoka shambani. Kuku sio tu ni chanzo kizuri cha protini kwa wakulima, lakini pia ni chanzo kizuri cha kipato. James ana mipango ya kupanua ufugaji wa kuku wa kienyeji na tayari amejenga banda kubwa kwa ajili yao. Ili kupata faida zaidi kutoka kwa kuku wake, tumemleta Michael Maundu kutoka CKL Africa kusaidia.
Nimetembea kwa kuku, nimeingia ndani, kuku wake nimeona wako sawa, hawana vimelea ama ile pests. Kuna vitu kadhaa itabidi ubadilishe, kama ile floor ya chini inahitaji kasimiti kidogo, ndio sasa uirekebishe. Alafu mahali wanatagia, wanataga hapo hapajasafishwa vizuri, ni pachafu. Tunahitaji mayai yakuwe safi, quality ikuwe nzuri. Yes, kuku wako nimeona health wise wako sawa, lakini pia maji sijaona ya kutosha. Kuku wanahitaji maji sana, sababu wakikosa maji ile chakula wanakula inahitaji maji ndio iweze kusiagika vizuri.
Wanakufa na kiu. Pengine sasa tukienda kwa ufupi, wakati mtu anataka kufanya hii biashara ama mradi wa kuweka kuku, ni nini haswa anapaswa kuzingatia?
Cha muhimu kwanza ni ukuwe na plan. Lazima ujue unapata vifaranga kutoka wapi. Ukikosa kupata vifaranga wazuri, then watakaa kwa shamba kwa muda mrefu kabla waanze kukupea faida, mazao. Sawa sawa. Kwa hivyo lazima kwanza uzingatie ni wapi utatoa vifaranga wako, wakuwe ni quality ile inahitajika. Ya pili, lazima uweke chakula ya kutosha. Hapo lazima ukuwe umepanga mipangilio mizuri, usifike katikati ulemewe.
Unaweza eka 70% unatumia ule unga wa kununua kwa duka, ule unga wao.
Ndio.
Alafu hii 30% unatumia hizi mboga mboga, sukuma unachanganyia.
Ndio. Ndio. Na sababu nimeona uko na mboga kwa shamba, lakini ni muhimu sana kwanza ujue ile chakula ya kuku iko namna gani. Kwa chakula ya kuku huwa tunaangalia vitu nne. Kitu ya kwanza huwa tunaangalia carbohydrates. Kama iko na nguvu ya kutosha carbohydrates. Then tunakuja tunaangalia vitamins kama ziko kwa chakula. Alafu tunaangalia proteins kama iko kwa hiyo chakula. Alafu tunaangalia minerals kama ziko zinatosha kwa hiyo chakula, sababu mineral pia ni muhimu kwa kuku sana, sababu huwa inaisaidia kutengeneza mayai. Kwa hivyo ni muhimu sana uangalie chakula yako iko namna gani. Ukipata chakula yako ina upungufu wa vitamins, basi tunaweza tukatumia kales, sukuma wiki ama cabbages zile ziko kwa shamba kusupplement kidogo. Lakini hiyo si kumaanisha kwamba huwezi ukatumia ama zinadhuru wanyama wako.
James, kama wakulima wengi, anataka kuwa na mbadala wa chakula ili kupunguza gharama. Suluhisho ni lipi?
Tuko na bidhaa inaitwa Lipido. Iko na kazi mara mbili. Kazi ya kwanza, kwa kimombo huwa tunasema ni absorption accelerator. Huwa inasaidia yale madini kuingia kwa damu kwa haraka na kwa yote. Kwa hivyo unaona chakula mingi itaingia kwa tumbo na itasaidia mnyama. Ikiingia basi production inaenda juu na unapata manufaa. Ndio. Hii iko na kazi mara mbili pia. Pia iko na energy. Energy iko nayo kwa wingi.
Inapatia kuku nguvu.
Inapea kuku nguvu.
Na kwa Lipidol, changanya kijiko kimoja cha mezani au gramu 10 cha Lipidol kwenye kilo 10 ya lishe. Kuku wa kienyeji ni wazuri kwa vile wanaweza kulishwa mabaki ya jikoni na shamba ili kupunguza gharama, lakini ni muhimu kujua wanakula kilicho salama. Michael anapendekeza nini?
Pia niko na product ingine hapa inaitwa T5Z. T5Z kwa kimombo huwa tunasema ni toxic binder. Yaani inashika ule sumu kwa chakula. Kwa mfano kama aflatoxin, zile huwa zinapatikana kwa mahindi, kwa maize germ, huwa ukiweka kidogo kwa hiyo chakula, basi inafunga huo sumu. Sumu ukiingia kwa mnyama haimdhuru.
Wape kijiko moja cha mezani cha T5Z kwa kila kilo 10 za chakula cha kuku. Anaweza zipata wapi?
Ukienda kwa agrovet yoyote utazipata kwa kila agrovet. Yes.
Kwa taarifa hizi, James sasa anaweza kufanyia kazi kuongeza kuku wake bila wasiwasi.
Naweza join.
Lakini tumefurahi sana kuwa hapa na wewe, na bila shaka tulikuletea wataalam.
Naam.
Hao wataalam, hisia zako ni gani?
Nimepata kuona yale makosa nilikuwa nafanya. Sasa nitafanya mabadiliko. Next time mkikuja mtaona mabadiliko nyi wenyewe.
Sisi hufurahi sana tukisikia wakulima wetu wakiongea hivyo. Si ndio Tony?
Wakulima wakifanya mabadiliko, hata sisi tunafurahi sana.
Kabisa.
Kabisa.
Na tumeshukuru sana kuwa nawe, endelea na hiyo bidii, alafu tutaonana wakati mwingine.
Haya, bye.
Ni hivi ama hivi?
Whichever you prefer.
Hivi. Haya.
Chapa ingine, tuonane.
Okay, okay, bye.
Tuonane.
Venye wamekuja hapa na venye wameniletea wataalamu imenisaidia sana, maana nilikuwa nakosea, sasa makosa haitakuwa tena, na sasa kipato kitakuwa zaidi.